Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja asubuhi hii hapa tuangalie kile ambacho kinaendelea katika chama cha Chadema, ambapo tunaambiwa je, mchuano wa Lissu pamoja na Mbowe kuijenga ama kuibomoa Chadema? Ndani ya ndege kwenda Mwanza takriban miaka 10 nyuma, wanasema mmoja wa watu wa karibu kabisa wa makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alimuuliza rafiki yake kama ana mpango wowote wa kuwania nafasi ya juu kabisa ya uongozi wa chama hicho au uraisi. Jibu la Lissu lilikuwa ni rahisi kwamba, namnukuu, rafiki yake huyo alisema kwamba hawawezi kunipa nafasi, I'm too radical for them. Mimi anakwambia nina msimamo mkali sana kwao. Wakati huo Lissu alikuwa ni mbunge kupitia chama hicho. Leo hii Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema, nafasi ya pili na mamlaka ndani ya chama hicho, na hivi majuzi ametangaza nia ya kuwania nafasi ya juu kabisa ya uongozi ndani ya chama hicho. Ni wazi kabisa atashindana na mwenyekiti wake Freeman Mbowe ambaye ameshikilia nyadhifa hiyo kwa takriban miaka 20 sasa. Miaka 10 ama hata mitano tu nyuma, wanasema hili jambo ambalo alingeweza kufikirika, lakini nini hasa kimesababisha Lissu afikie hatua ya kuona kwamba anaweza kutoshana nguvu na Mbowe ambaye kwa muda mrefu amekuwa ni mwanasiasa asiye na mshindani ndani ya Chadema? Wanasema mambo makubwa matatu yamempa Lissu msuli na imani, anakwambia ya kuweza kutwaa nafasi hiyo, kwamba anakwambia ni tukio la Septemba 2017 ambapo alinusurika kuuawa baada ya kufyatuliwa risasi na watu wasiojulikana. Tukio lile lilimfanya Lissu atoke kuwa kiongozi wa kawaida wa Chadema na kuwa kiongozi wa kitaifa. Wale ambao walikuwa wakikubaliana naye walizidi kumpenda na wale ambao hawakuwahi kuwa upande wake walau walikuwa na huruma naye. Katika siasa za Tanzania kwa vyama vikubwa, kwa kawaida nafasi ya uraisi anakuambia hugombewa na kiongozi wa juu zaidi wa chama. Anasema ni Chadema pekee ambako mtu ambaye hakuwa kiongozi wa juu wa chama amepata nafasi ya kuwania urais mara tatu. Mwaka wa 2010 Dr. Wilbrod Slaa, Edward Lowassa mwaka wa 2015 na Lissu mwaka wa 2020. Kwa nini hii imetokea Chadema peke yake tena mara tatu? Sababu kubwa ni Mbowe, yeye ni aina ya wanasiasa ambao hawaogopi kufanya maamuzi magumu. Na pili ni bahati yake mbaya kisiasa kwamba ingawa alioamua kuwapa nafasi, kwenye lugha ya Kiingereza ningeweza kusema kwamba respected but not popular, kwamba anaheshimika lakini sio maarufu. Jambo la tatu ni uamuzi wa Chadema mwaka wa 2010 na mabadiliko katika siasa za Tanzania pamoja na dunia kuanzia mwaka wa 2012 yaliyoletwa na kuongezeka kwa ushawishi wa mitandao ya kijamii. Mwaka wa 2010 waanzilishi wa Chadema walipatwa na mshtuko baada ya chama hicho kuamua kufuata mrengo wa kushoto kwenye kampeni zake za uchaguzi mkuu wakati huo. Wapanga mikakati wa Chadema akina Profesa Kitila Mkumbo, Profesa Mwesiga Baregu, Zitto Kabwe na wengine waliamua chama kitangaze sera za elimu na afya bure ambazo ni kinyume cha siasa za kibepari za waanzilishi wa Chadema. Zitto aliwahi kueleza namna mwenyekiti mwanzilishi wa Chadema Edward Mtei aliyehojiwa kuhusu ni vipi kwamba anauza sera ambazo ni kinyume cha uanzishwaji wa Chadema pamoja na misingi yake, lakini akina Baregu na Kitila waliona hiyo ndiyo namna pekee ya kufanya chama chao kipendwe badala ya kuheshimika tu kama ilivyokuwa kabla ya mwaka wa 2005. Athari ya uamuzi ule wa mwaka 2010 ni kwamba Chadema kikabadilika kuwa ni chama ambacho kinaangalia matokeo ya kisiasa zaidi ya misingi yake. Ndiyo sababu mwaka wa 2015 akikupata tabu sana kumsimamisha Lowassa kuwa ni mgombea wake wa urais, ingawa chenyewe anakuambia kilikuwa kinara wa kumhusisha na ufisadi wakati akiwa CCM, lengo likawa ni kushinda uchaguzi. Kwa hiyo Lissu anataka kuwania wenyekiti wa Chadema na baadaye urais wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, kwa sababu kwa sasa yeye ndiye mwanasiasa mashuhuri zaidi ndani ya chama hicho.
Na kama lengo la chama ni kushinda uchaguzi ujao, na kwa kuzingatia mwenendo wa chama kuanzia mwaka 2010, kampeni yani yeye ina mantiki. Utajuaje kama Lissu ni maarufu kuliko Mbowe? Namna rahisi kuliko zote ni kupitia katika mitandao ya X, zamani Twitter, ambao ni unga umaarufu wa propaganda wa Chadema. Lissu ana wafuasi takribani 695,000, Mbowe akiwa na wafuasi 660,000. Wanasema kufikiria siasa za Chadema ina nafasi zaidi ya kupiga hatua mbele ikiwa na mwenyekiti Mbowe kuliko Lissu. Mbowe ana sifa ambazo zinafanya vyama vya siasa vya Tanzania vikue kuliko Lissu. Mbowe ni mwanasiasa mfanyabiashara mwenye uwezo mkubwa wa kusoma upepo na kujua na kuambia cha kufanya katika wakati sahihi. Uongozi wake pamoja na tabia yake ya kutogopa kufanya maamuzi magumu kama iliyokuwa mwaka wa 2010 alipoamua kuachana na Chadema ya zamani ni silaha kubwa. Kwa upande mwingine, Lissu ni mhafidhina na mtu ambaye ni mgumu kubadilika akishaamua kufuata mwelekeo fulani, wakati Mbowe anaweza kuficha hisia zake mpaka mwisho. Lissu atasema kama nyeupe ni nyeupe tangu awali. Kwa chama ambacho sasa kina makundi ndani yake kama vilivyo vyama vingi vikubwa, ni muhimu kuwa kiongozi ambaye anaweza kusikiliza na kuamua uongozi tofauti. Anaweza pia kukipasua chama baada ya kukijenga. Lakini historia ya vyama vya Tanzania ni historia pia ya rasilimali fedha katika vyama. Vyama vyote vya upinzani vimepata umaarufu na kukua ni vyama ambavyo vimekuwa na ama viongozi wenye ukwasi au waliokuwa na uwezo wa kukusanya fedha. Maalim Seif Hamadi anakuambia hakuwa tajiri, lakini alikuwa na uwezo wa kupata fedha kufanya siasa. John Cheyo wa UDP alikuwa na ukwasi. Agustino Mrema hakuwa na ukwasi, lakini aliweza kuvutia matajiri kumchangia. Wanasema kupanda kwa chama cha ACT Wazalendo kwa sehemu kubwa kumetokana na uwezo wa Zitto Kabwe ambaye ingawa si tajiri lakini anajua namna ya kutafuta fedha za kufanya siasa. Mbowe ni tajiri lakini mwenye uwezo pia wa kutafuta fedha. Lissu si tajiri lakini hadi sasa hakuna ushahidi kuwa ana uwezo wa kutafuta fedha za kuendesha shughuli za kisiasa za Chadema ambacho sasa kimekuwa ni chama kikubwa sana. Kwa chama ambacho sasa kina makundi ndani yake kama vilivyo vyama vingi vikubwa, ni muhimu kuwa kiongozi ambaye anaweza kusikiliza na kuamua uongozi tofauti. Anaweza pia kukipasua chama baada ya kukijenga. Lakini historia ya vyama vya Tanzania ni historia pia ya rasilimali fedha katika vyama. Vyama vyote vya upinzani vimepata umaarufu na kukua ni vyama ambavyo vimekuwa na ama viongozi wenye ukwasi au waliokuwa na uwezo wa kukusanya fedha. Maalim Seif Hamadi anakuambia hakuwa tajiri lakini alikuwa na uwezo wa kupata fedha kufanya siasa. John Cheyo wa UDP alikuwa na ukwasi. Agustino Mrema hakuwa na ukwasi lakini aliweza kuvutia matajiri kumchangia. Wanasema kupanda kwa chama cha ACT Wazalendo kwa sehemu kubwa kumetokana na uwezo wa Zitto Kabwe ambaye ingawa si tajiri lakini anajua namna ya kutafuta fedha za kufanya siasa.